Sauti kutoka mbinguni imetamka ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Na anawaambia Israeli, ufalme utafanyaje? Utahama. Wakati huo hakusema utaenda wapi. Mnanisikiliza vizuri? Wakati huo hakusema ufalme unaenda wapi. Leo mimi na wewe na kutangazia bila shida ya aina yoyote, ufalme huo sasa hivi uko Tanzania. Yaani hapo ulipo mwambie mwenzako, wewe ndio chanzo cha baraka. Leo tunaliombea taifa kwa sababu ni taifa la Tanzania pekee yake ambalo linafanya mambo bila imani, bila tumaini la yote, likituunganisha Watanzania wote kwa kitu hiki. Wanajenga shule hapa Misunkumilo, sawa? Wakijenga shule, mpagani atasoma, mlokole asiye na dini, hata mwizi atafanyaje? Sema huo ni upendo. Sema tena huo ni upendo. Sema mimi Mtanzania niliyeko mahali hapa asubuhi ya leo mbele zako, tumesimama mahali hapa na viongozi wazuri, viongozi ambao wanapenda maendeleo ya taifa hili. Leo hii mbele zako, ndio maana wako tayari kuacha familia zao wakafanye mambo ya kijamii. Asubuhi ya leo kwa unyenyekevu tulio nao, tunawainua mbele zako wapate mema na mazuri peke yake. Asubuhi ya leo mbele za uumbaji wote tunawainua mahali hapa, tukimwinua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mbele zako, tunamuinua asubuhi ya leo Mheshimiwa Makamu wa Rais Philip Isdor Mpango mbele zako, tunamuinua asubuhi ya leo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juu zaidi, tunamuinua asubuhi ya leo hata Spika wa Bunge Ackson Tulia asubuhi ya leo tunamuinua Jaji Mkuu wa Mahakama Mheshimiwa Ibrahim Juma, kwa damu yako we mwenyewe asubuhi ya leo tunamuinua mahali hapa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi mbele zako pamoja na makamu wake wa rais asubuhi ya leo tunawaleta mahali hapa, tunawapa mazuri na mema peke yake. Asubuhi ya leo tunawatenga na mabaya yote, wale ambao wanawaombea mabaya tunawatenga nao. Tunachotaka waongoze taifa hili wakiwa na amani, wakiwa na furaha, kwa sababu ni taifa ambalo ni chanzo cha baraka. Asubuhi ya leo tunainua mahali hapa viongozi wote, mawaziri, baraza lote tunaliinua asubuhi ya leo, tunawainua mahali hapa hata wale ambao ni makatibu wakuu na manaibu wao. Asubuhi ya leo tunawainua mbele zako, tunawatenga na mambo mabaya yote. Asubuhi ya leo tunawainua mahali hapa viongozi wa mikoa yote asubuhi ya leo ndani ya taifa Tanzania bara na visiwani. Asubuhi ya leo wakuu wa wilaya wote tunawainua, wakuu wa tarafa, kata, vitongoji na vijiji na mitaa yote tunawainua asubuhi ya leo. Tunainua vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikiongozwa na Mheshimiwa IGP Wambura, tunamuinua mahali hapa. Asante Chancellor, kwa sababu wewe ndiye umetupa viongozi hawa, na sisi leo tunawainua mbele zako, wapate mema tu, wapate mazuri, wawe na afya iliyo njema. Tunawatenga na magonjwa ya kila aina, tunawatenga na maombi mabaya yote wanayoombewa na wabaya wasiopenda maendeleo ya taifa hili Tanzania. Asubuhi ya leo tunakushukuru mahali hapa kwa ajili ya mkoa wetu wa Katavi, tunauinua mahali hapa asubuhi ya leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na yeye tunamwinua mahali hapa Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, tunamtenga na mabaya yote asubuhi ya leo tunamwinua mbele zako, hata lasi aliye naye kwa maana ya katibu tawala, na yeye leo tunamwinua mahali hapa asubuhi ya leo. Tunawainua wakuu wa wilaya zote, tukianza na mkuu wa wilaya ya hapa Mpanda mjini Mheshimiwa Jamila Yusufu, tunamwinua juu zaidi mkuu wa wilaya ya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Buswelu, tunamwinua mahali hapa mkuu wa wilaya.
Wilaya ya Mlele Mheshimiwa Ali Haji Majidi tunamwinua mbele zako kwa damu yako wewe mwenyewe. Wakurugenzi wote katika halmashauri zote tunawainua mahali hapa, na mkurugenzi wa manispaa ya hapa Mpanda mjini Mheshimiwa Sofia, na yeye tunamwinua mahali hapa asubuhi ya leo. Rasi wa wilaya na manispaa mahali hapa tunamwinua, tunamleta mahali hapa, mbunge mmoja mmoja ndani ya majimbo yote Mpanda mjini yote kila mahali asubuhi ya leo tunamwinua mahali hapa, hata kiongozi anayehusika na kata, tarafa, kwa maana ya madiwani, hata huyo tuliye naye mahali hapa ambaye leo ni mgeni wetu rasmi, na yeye tunamwinua mahali hapa, tunamtenga na mabaya ya kila aina, hata magonjwa aliyokuwa yanamsumbua wewe mwenyewe umeyafuta asubuhi ya leo, kwa sababu amekanyaga mahali hapa. Tunakuomba umjalie afya iliyo nzuri na amani ya utele, ili aendelee kuwatumikia wananchi kwa amani, kwa furaha. Asubuhi ya leo tunawainua hata viongozi tuliosimama nao mahali hapa wa vikundi mbalimbali, wa vyama mbalimbali. Asubuhi ya leo tunawatenga na mambo mabaya yote, kwa pamoja tunainua Katavi yetu ipate mema, ipate mazuri peke yake. Asubuhi ya leo tumetamka haya na wewe umeyafanya. Kuanzia sasa hatutalaumu tena viongozi, badala yake tutawaombea na kuwainua wafanikiwe kuanzia sasa hata umilele. Tumeomba haya kwa damu yako mwenyewe, imekuwa. Mimi nawashukuru sana, kama tulivyowaombea mambo yameenda vizuri. Tunajua nyuma yenu kuna wananchi wakubwa na wadogo, kama ambavyo ninyi tumeinua hapa, manake jamii nzima tumeiinua. Mpate mema na mazuri.